Naitwa David Mwansojo wa Pomboma, wa kampuni ya Pomboma ambao tunatarajiwa kuwa ndio wakala wa bidhaa hizi kutoka GROOVJOINT ambazo ni joint imara sana, zimetoka kwenye kampuni ya GROOVJOINT ambayo ipo nchini Marekani kule Green Bay, Wisconsin. Hii fursa tuliweza kuiangalia kutokana na tatizo kubwa ambalo limekuwepo la muda mrefu la upatikanaji wa maji na usambazaji wa maji. Tumeweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zimetolewa na DAWASCO pamoja na DAWASA kuhusu changamoto zilizopo katika miundombinu, aidha miundombinu chakavu ya maji, lakini pia upatikanaji wa maji. Lakini upatikanaji wa maji kumekuwa na habari njema kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake kumeweza kufikia asilimia 95, lakini cha kusikitisha katika hizo asilimia 95 kuna upotevu wa asilimia 39. Hiyo ndio sababu iliyotufanya kuliangalia ili tatizo, badala ya kushtuka na kuwa watu wa kushangaa na kujilaumu, sisi kama sekta binafsi tukaona tuwe na mkutano na sekta binafsi ziko zinakuwa assisted na zinakuwa supported sana na Tanzania Private Sector Foundation TPSF. Tukaona tushirikiane na TPSF kuweza kuandaa mkutano huu wa kuweza kuwaita wadau mbalimbali wa masuala ya ujenzi pamoja na maji ambao wanaweza kuiangalia hii fursa ambayo sisi tuliona hapo awali, tukaona kwamba tuweze kuwa na mkutano huu ambao tumeuita breakfast business meeting. Ni exclusive meeting ambayo tumewakaribisha watu wamiliki wa majengo, watu wa real estate, ma consultants wa mambo ya ujenzi, ma contractor wa ujenzi ili kuweza kuiangalia hii fursa kwa pamoja na kuja na solution ambayo inaweza kusaidia upotevu wa maji hasa kwa serikali yetu kupitia vyombo vyake kama DAWASCO na DAWASA pamoja na Wizara ya Maji na ni Wizara ya Maji na Uvuvi kama sikosei siku hizi, au ni Wizara ya Maji na Umwagiliaji, sorry, Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Kwa hiyo katika kuliangalia ile tatizo sisi tulienda mbele zaidi kwa haraka, kwa sababu fursa haisubiri. Tumeenda haraka, tukaenda Amerika, tumekutana na kampuni ya GROOVJOINT ambayo iko kule Green Bay. Wao wamefanya research na wao wameweza kuthibitishwa na vyombo mbalimbali vya ubora kama tulivyo na chombo chetu cha ubora hapa cha TBS. Kuna vyombo vya ubora ambavyo viko duniani, kuna vyombo vya ubora kadhaa ambavyo vimeweza kuthibitisha bidhaa kama hizi, kama hii mfano coupling ambayo ni very strong, inaweza ikastahimili mkandamizo au pressure ya aina yoyote katika upelekaji wa maji. Kwa hiyo tumeona hizi bidhaa kwa mfano hizi joints ambazo ni bora sana na ni muhimu sana katika kipindi hichi ambacho tunahangaika kuweza kudhibiti upotevu wa maji. Lakini niseme kwamba upotevu wa maji sio tu sababu ambayo imetusukuma kuja kuingia katika fursa hii, lakini tumeziangalia pia sababu za kiafya. Kwa mfano, maji yanapokuwa yanatiririka ovyo mtaani, kuna uwezekano mkubwa wa magonjwa ya milipuko kwa sababu katika mitiririko yanaweza kukutana na maeneo ambayo ni machafu yakaleta bakteria katika maji, hivyo kuleta magonjwa ya milipuko. Lakini maji safi na salama sio maji tu ambayo hayana chembechembe za uchafu na bakteria, maji ambayo pia hayana mionzi, kwa sababu kutanuka na kusinyaa kwa ardhi kulingana na joto kunaweza kukatengeneza mionzi katika yale mabomba, hasa mabomba ya chuma, yakasababisha maji kuwa contaminated, maji yakawa na mionzi ndani yake. Kwa hiyo tumeangalia hiyo na zile athari, na pia tumezingatia maji ni muhimu kwa sababu mwili wa mwanadamu, asilimia 80 ya mwili wa mwanadamu ni maji. Kwa hiyo tumeangalia hii fursa sio tu kibiashara, lakini tumeangalia kama ni fursa ya kuweza kupata nafasi kama sekta binafsi kuweza kuisaidia serikali na jamii nzima kuweza kuishi salama kwa sababu ya kupata maji safi na salama ambayo hayana bakteria, hayana chembechembe za uchafu, lakini pia hayana mionzi inayoweza kusababisha kansa.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumeweza kuiangalia, lakini tumealika sekta binafsi na watu mbalimbali kuweza kujua kwamba kuna fursa katika hili tatizo la upatikanaji na usambazaji wa maji. Na mimi nitoe wito kwa fursa kwa sekta binafsi ambao ni wadau wakubwa wa maendeleo kwa nchi yetu, wakisaidiana na serikali na vyombo vyake kuweza kuliangalia hili tatizo, na tunaahidi kwamba tutakuwa na mkutano mkubwa mwingine kama huu ambao tutahusisha vyombo vya serikali na serikali probably ya mkoa wa Dar es Salaam tunaweza tukawa nayo, bado tunafikiria kuweza kufanya nao mazungumzo ili tuweze kuwa na kitu kikubwa zaidi mwezi Oktoba cha kuweza kuwakalisha wadau mbalimbali. Hapa nasema kwamba ni Tanzania Building Agents ambao ni mawakala wa majengo ya taifa na NHC ambao National Housing tumekuwa nao leo mliwaona, lakini kuwashirikisha sekta mbalimbali wakiwemo TBSP ambao wanashughulikia mambo ya viwango ili kuweza kudhibiti pia uingizaji wa vifaa feki hasa vya maji ambavyo ni hatari sana, kwa sababu maji yanaingia kwenye matumbo. Tuna chombo ambacho kama chombo chetu cha kudhibiti maji, kudhibiti vyakula na madawa, TFDA. Tungependa pia wao kama wadau wa afya waweze kuwepo kwenye huyo mkutano, tuweze kujadili kwa undani, kuiangalia hii si tu fursa, lakini ni usalama wa nchi nzima. Ameongea hapa mkurugenzi wa TPSF kwamba vita ya tatu ya dunia ambayo inaweza ikatokea ni pale maji yatakapokosana, yatakapokuwa yameadimika na ulimwengu mzima kuanza kupambania maji, kila mtu anataka apate maji safi na salama. Kwa hiyo tuliangalia hili swala si tu kama fursa, lakini ni nafasi ya sekta binafsi kuweza kushiriki katika ujenzi na maendeleo ya taifa pia.